Jeshi, umefika kwa wakubwa. Sasa tutakupa fimbo. Hii fimbo tunayokupa utaenda kupiga kitandani kwako mara tatu. Kitakachotokea ukivumilie mama, sawa? Haya, nyosha mikono juu, mikono juu, mwendo mateka, mikono jana hivyo hivyo. Kula chuma iko, usiogope, usiogope. Hiyo ndo naenda kuichapa kitandani kwako, sawa? Haya, kama mbele nalo, nenda, toka, kimbia, toka, kenge, kimbia, toka. Nani? Namna gani?
Weda jaba. Eh? Unakimbia, tunakimbizana saizi kweli? Ah.
Ndugu wangu, mi juzi nimefuata ule ushauri tulikuwa tumeongea na nikaenda kule kwenye mzimu. Nilivyoenda nikasikiliza kabisa nilichoambiwa, nikapewa sijui fimbo, nikachape ndani mara tatu. Mdogo wangu, ile kuchapa tu namalizia, kiumbe kilichotokea huwezi kuangalia mara mbili.
Mule ndani kwetu?
Ndio, uangalie mara mbili, kinatisha.
Dada, au utakuwa umekosea masharti yao walokupa?
Hapana, mimi nilizingatia kabisa nilichokuwa naambiwa, nilizingatia.
Sasa tunashida na kiumbe cha ajabu. Kwa tunafanyaje sasa? Au mimi naona urudi tena huko huko. Itakuwa kuna kitu umekosea. Sio kawaida wao kukupa kitu cha ajabu uishi nacho.
Yaani hapo ulivyosema nirudi huko ni sawa, lakini kama kuna kitu nimekosea, amna nilichokosea isipokuwa sawa, acha mimi niende, wewe rudi nyumbani.
Mimi nirudi nyumbani peke yangu tena?
Wewe rudi nyumbani, kaangalie nyumba, kile kiumbe akikuzuru wewe, rudi nyumbani.
Dajaba, mimi kwa kurudi nyumbani sasa hivi uongo. Nitaenda tu kwa kina nani pale juu, ukirudi wewe unipitie. Mimi kurudi nyumbani na hivyo vitu ulivyoviona wewe? Hapana, mimi sirudi nyumbani.
Shida yako wewe ni mbishi. Wewe rudi nyumbani, acha mimi niende, rudi nyumbani. Wakuu! Wakuu, nimekuja. Nimekuja, mmenipa masharti nimeyafuata kama mlivyoniambia. Lakini cha ajabu, nyumbani kwangu kumetokea kiumbe cha ajabu, hata hakieleweki.
Usiogope. Tulia. Utakachokitaka chochote utakipata. Ila sharti nini? Inabidi utembee na mimi. Na nakupa muda. Utakaporudi nyumbani kwako ujifikirie kuhusu hili.
Hi.
Hi.
Masha mdogo wangu.
Niambie dadangu.
Kuna kitu nataka nikuulize.
Sawa.
Hivi ikitokea nafasi ukaambiwa wewe utembee na jini au msukule au labda mzimu, utalala naye?
Yaani nalala naye vipi yani? Au mimi napata nini labda hadi nilale na watu wa ajabu kama hao?
Yaani ukilala na iko kiumbe labda pengine maisha yako unakuwa tajiri, kijiji chote wanakujua.
Ah, sikulala naye tu. Au kuna kingine?
Kulala naye tu.
Kwa hiyo nalala naye tu mara moja chap, afu nakuwa tajiri. Nalala naye.
Wewe.
Nalala naye ndugu yangu kweupe kwa maisha magumu haya. Jua linavyowaka hivi, ndugu yangu ninalala naye. Mimi jua kunitoa shingo. Kumbe kulala naye tu kwa mara moja. Nalala naye ndugu yangu kweupe tunalala.
Basi sawa, mimi nitaka tu kushauriana na wewe kuhusiana na hicho.
Basi ndio hivyo ndugu yangu. Kwa mimi kama mimi ikitokea fursa hiyo nalala naye.
Haya, haya.